Ya ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu tena katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Bwana wetu kwa kunijalia muda na mara tena wa kuweza kuongea na ninyi neno la Mungu ambalo linatufanya tuishi tena, tuishi katika matumaini, matumaini ya uzima wa milele, huku tukijua ya kwamba akija leo ama kesho kulinyakua kanisa, basi na sisi tuko miongoni mwa wale ambao wanastahili kunyakuliwa. Nikisema kustahili ni kwa sababu tumepewa sharti moja tu ili tuhakikishe kwamba tuna uzima wa milele, ni kwamba tuwe tumemwamini huyu Bwana wetu Yesu Kristo, na sio kumwamini tu, ila kujitoa pia wakfu, kujitoa kwake kama dhabihu. Unajua yeye amejitoa kwa ajili yetu, basi kinachotupasa na sisi ni kujitoa kwa ajili yake. Na ndiyo maana alipokuwa akiwa hapa duniani alikuwa akihubiri Injili, lakini akiwapatia watu agizo ama akiwapatia, sijui inaweza kuiita kama ni sharti, nasema ninyi nyote mnaotaka kunifuata basi mjikane wenyewe, alafu mjitwike msalaba wenu munifuate. Ukitaka kumfuata Yesu basi inabidi kwanza ujikane, halafu uchukue msalaba wako na umfuate. Wengine hufikiri ya kwamba huyu msalaba ambao anautaja hapa ni maisha magumu ambayo wanaweza kuwa wakiyapitia, lakini sivyo, sio maisha magumu. Najua ulimwengu huu ni ulimwengu wa shida. Kila mtu ana shida yake, kila mtu ana matatizo yake, lakini haya yote sio msalaba. Msalaba ni yale tu ambayo yanakupata kwa ajili ya imani katika Kristo Yesu. Kile ambacho kinakuletea shida ama kile ambacho kinakuja kukutendea mabaya kwa sababu ya ile imani yako ya kweli katika Kristo Yesu. Unajua msalaba wa Yesu Kristo ulikuwa ukimaanisha mateso. Msalaba wa Yesu Kristo yalikuwa ni mateso yake ambayo ameyapata kwa ajili yetu sisi. Sasa na msalaba wetu pia ni mateso ambayo na sisi tunayapata kwa ajili ya Bwana. Unajua mitume waliotangulia, hawa ambao wameandika kitabu hiki ama maandiko haya ambayo tunayapata katika Biblia, unajua hawa wamepitia shida sana, hawa wamepitia taabu, wamepitia maisha magumu kwa sababu tu ya imani yao. Kama vile wamemtatiza, wamemletea shida Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile walimdharau, kama vile walimtemea mate, kama vile walimsulubisha, na ndivyo mitume wake walipitia shida kubwa. Wengine wameuawa kwa kupigwa mawe kama mnavyojua Stefano, halafu wengine wamekatwa kwa msumeno, wengine wamekatwa vichwa, wengine wametundikwa, wengine wakachomwa moto, yani walikufa kifo cha ajabu. Lakini katika haya mateso yote walioyapitia, kamwe hawakulikana jina la Bwana. Waliendelea kumwamini mpaka kufa. Alafu ndio Yesu alikuwa akisema, mtu akitaka kunifuata basi na ajikane nafsi yake. Kwa maana yule atakayetafuta kuokoa maisha yake, huyu ndiye atayaangamiza, lakini atakayekubali kuyapoteza kwa ajili yangu, huyu ndiye atayapata. Na wapendwa, huu uzima wa milele mnausikia, usifikiri kwamba unapatikana tu kwa usemi, maneno tu. Sio kutaja tu Bwana Bwana halafu ukaingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu anakataa, si kila aitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yule afanyaye mapenzi yangu. Na mapenzi yake tayari tunayajua. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini, basi huyu awe na uzima wa milele. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 40 inatuambia wazi maneno haya.
Mapenzi ya Mungu ni hayo, kumwamini Bwana Yesu, kwa sababu huyu ndiye njia pekee ya kweli na uzima, na hakuna mtu ambaye anaweza kuingia uzimani asipopita kwa njia ya Yesu Kristo. Ndiyo maana tunaihubiri Injili usiku na mchana, tunahubiri Injili watu wa kila lugha, kila taifa, wa kila nchi. Tunajaribu kutangaza hii habari kwa kila kiumbe, ili kwamba yule atakayesikia sauti hii na kufungua moyo wake, halafu akamwamini huyu Mwokozi wa ulimwengu, basi apate uzima wa milele. Ndio maana katika grupe hili kwa kweli ninasikitika sana kwa ajili ya watu ambao wanajiita hao ni watumishi wa Mungu aitwaye Zumaridi. Hawa watu wananisikitisha sana, ninawasikilia huruma kweli, lakini na mimi sitachoka kuambia ukweli, ili kwamba basi atakayejaliwa neema atubu na aamini, halafu aokolewe, na yule atakayekataa basi atakuwa anaangamia, bali ni kwa hasara yake mwenyewe. Kuna ndugu ambaye amesema ya kwamba huyu Petro aliyokuwa akiyaongelea alikuwa akiyazungumzia wale watu wa wakati wake, na kuna usemi ambaye alikuwa akitumia, mimi sikuelewa. Anasema basi huyu alipewa miguu ya kusema kwa wale ambao walimzunguka, alafu huyu Diana naye ambaye ana Mungu Zumaridi, huyu naye amepewa miguu ya kusema. Alafu ile usemi alikuwa akitumia mimi sikuelewa kabisa. Basi miguu haisemi, miguu inatembea, kinywa ndicho kinasema. Alafu sasa hiyo miguu inayosema inasema nini? Basi Bwana Yesu amekuja na alichokifanya sote tunajua, lakini baada ya yeye kuondoka, baada ya yeye kumaliza kazi iliyomleta, sasa kaacha mitume wake ili waiendeleshe kazi, na kazi yao sio nyingine, ilikuwa ni kazi ya kupatanisha watu na muumba wao, kupatanisha watu na muumba wao. Najua Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akijipatanisha na ulimwengu, halafu akatuachia sisi kazi hiyo ama huduma hiyo ya kuwapatanisha watu na Mungu. Na tutawapatanisha kwa njia gani isipokuwa kwa njia hii ya Injili? Unajua neno la Mungu ndilo tu ambalo linaweza likamgeuza mwanadamu. Unajua mwanadamu ameharibika, hii tumeiongelea sana jana. Mwanadamu tangu mwanzo ameharibika. Alafu Mungu akatafuta njia ya kumrudisha mwanadamu katika mstari sawa ama katika maisha yaliyo bora. Alafu ilibidi, ilimuomba gharama Mungu, ilimubidi atoe uhai wake ili kwamba mwanadamu akaweze kuongoka tena, arudi tena katika mstari ama katika mpango wa Mungu. Unajua Mungu anachotutakia sisi ni kuishi maisha mazuri, maisha ya raha. Ila maisha yale ili tuyapate ni kwamba Mungu wetu inabidi yeye ndiye aongoze hatua za miguu yetu, na sisi tumsikilize, tumtii yeye, tumwamini yeye. Hapo ndipo tutapata raha nafsini mwetu. Ninafurahia sana neno hili. Yesu Kristo kila mara alikuwa anawaita watu, ninyi wote wenye kulemewa na mizigo mizito, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Alafu mkubali kuwa wanafunzi wangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Alafu hapo ndipo mtapata raha nafsini mwenu. Najua hauwezi kupata raha nafsini mwako isipokuwa unakubali kufunzwa na huyu Yesu Kristo, kujifunza kwake, kwa sababu huyu ndiye alikuwa mnyenyekevu na mpole wa moyo. Yeye aliishi duniani, aliishi na watu wa kila aina. Yeye amewatumikia watu, ingawa alikuwa Bwana, lakini hakujifanya Bwana, bali akajifanya mtumishi wa wote, ili kwa njia zote apate kuwaokoa wanadamu, apate kuwainua wanadamu, apate kuwafanya hawa watu ambao walikuwa wamekufa kwa sababu ya dhambi zao, halafu akawafanya watakatifu, akawafanya watu wenye haki, watu ambao wanastahili kurithi ufalme wa Baba. Yesu Kristo amefanya kila kitu.
Halafu alikubali kwanza kushuka chini na kunyenyekea ili apate kutimiza yote. Na sasa sisi ambao tunamwamini tunaitwa kuishi maisha yale yale aliyoyaishi, kupitia njia ile ile na hali ile ile aliyoipitia, ili kwamba na sisi tupate kupatanisha watu na muumba wao. Huu ndio mpango wa Mungu. Jamani, injili tunaihubiri ni injili ya milele, sio maneno ya leo na kesho tu. Ni maneno ya milele. Injili tunaihubiri ni injili ya milele. Wokovu tunaotangaza ni wokovu wa milele. Msamaha wa dhambi tunaotangaza ni msamaha wa dhambi za milele, za wakati wote. Si kwamba tutubu alafu dhambi za leo ziondoke, kesho tutubu ziondoke. Yaani ametoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi, na hii dhabihu ilikuwa imetosha kwa milele. Yaani hakuna ingine itakayotolewa kwa sababu ya dhambi. Dhabihu moja tu ndiyo imetolewa, alafu nayo ikawa inatosha machoni pa Mungu. Jamani, hili nitakuja kuizungumzia baadaye, kwa maana nimesikia mtumishi wa Mungu mwingine naye akihubiri hapa habari za kutubu, alafu nikasikia kwamba anafikiri kama nilivyokuwa nikifikiri zamani. Unajua, na mimi ni mchungaji wa muda mrefu. Kwa muda mrefu na mimi nimefundisha watu toba ambayo si ya kweli. Inaonekana ni nzuri, inaonekana kabisa ni ya busara, lakini hakuna msaada, hakuna msaada katika hiyo, kwa sababu dhambi haiondolewe kwa maneno ya mtu eti oh, Mungu nisamehe, nimefanya hiki na kile, halafu dhambi iondoke. Tangu Agano la Kale haikukuwa hivi. Dhabihu inabidi itolewe ili dhambi iondolewe. Hakuna, pasipo kumwagika damu hakuna msamaha wa dhambi. Waebrania sura ya 9 mstari wa 22. Pasipo msamaha, pasipo damu kumwagika hakuna msamaha wa dhambi. Ya, ndugu zangu wapendwa, kwa kweli tumefikia wakati wa utimilifu wa maandiko. Ingawa hawa wandugu ambao wanaitwa ni watumishi wa Mungu Zumaridi walisema ya kwamba walioandika mitume yalikuwa ni mambo ya wakati wao tu, na walikuwa wakiambia watu ambao wanawazunguka, lakini hii si kweli kabisa, si kweli, kwa maana maandiko yote yameandikwa ili kila mwanadamu kwa wakati wowote akiyasikia na kuyaamini, alafu apate uzima wa milele. Hii tumeiona katika Injili ya Yohana sura yake ya 20 mstari wa 30 na 31. Kila asikiaye maneno hayo, kila anayeamini ya kwamba huyu Yesu ndiye Kristo, kila anayekiri huyu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi huyu apate uzima wa milele. Lakini sasa ndugu hawa hawaelewi kabisa wala hawajali maneno haya, sijui ni kupuuzia au ni kutokujua, lakini wanaamini kwa urahisi maneno ambayo yamezungumziwa na huyu akina dada ambaye anaitwa Diana. Wanasahau ya kwamba maandiko yalitabiri mambo haya tangu zamani. Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Timotheo sura yake ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba katika siku za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Unasikia kwamba huu ni unabii wa nyakati za mwisho ambamo tunafikia leo. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Imani gani? Hii imani katika Yesu Kristo.
Wengi watajitenga na imani katika Yesu Kristo. Halafu watafuata mafundisho ya kimashetani. Wakifuata mafundisho ya kimashetani, halafu watakuwa ni wanafiki, na wataleta ule unafiki na kueleza watu mambo ya uongo, halafu huko wakichoma mioyo za mili zao wenyewe. Huu ni unabii ambao Mtume Paulo ametabiri. Lakini katika waraka wake wa pili pia kwa huyu Timotheo sura yake ya 3 tangia mstari wa 1, Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku ya mwisho ama ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Unajua hakuna kitu ambacho hakikuelezwa. Kwa mstari wa 4 anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Nasikia hapa Mtume Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia mambo yatakayotokea katika nyakati za mwisho. Alafu watu watakuwa wanajipenda wenyewe, wanapenda mambo ya kuwapendeza, ya kuwafurahisha wenyewe, wanapenda mali kuliko Mungu. Watu ambao wanajaa kiburi, watu ambao wanajiamini, watu ambao hawakubaliane na ile imani ama zile nguvu ziletazo wokovu. Unajua, kama mtu anafikia kiwango cha kukataa Yesu ama kuona kwamba Yesu kazi yake imekwisha, halafu kuna mwingine ambaye anakuja na kazi ya Mungu halisi. Huyu Yesu yeye yake amekwisha. Ni kama vile jamani, mambo haya yanaleta mpaka na uoga. Lakini sasa kwa mwenye busara, mtu mwenye kuwa na akili, unajua mambo haya yako wazi. Unajua mtu aliye na akili, mtu aliye na busara, akisoma mambo haya alafu na kuangalia hali ya siku za leo, kwa kweli anapashwa amini ya kwamba hii ni kweli, hili ni neno la Mungu, kwa sababu moja kwa moja haya yote ambayo tunatoka kusoma hapa yametimilika. Na mwandishi wa kitabu cha Mithali katika sura yake ya 11, tafadhali 14 mstari wa 15, naye amesema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mjinga ndiye anaamini kila neno. Lakini kweli wakati watu wa Mungu wanakaa chini halafu wanarudi nyuma, wanaanza kutekeleza yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyafanya, kwa sababu huyu ndiye kielelezo chetu. Huyu ndiye amekuja ili kutuonyesha moyo wa Baba. Amekuja katika mwili, lakini ndani yake akiwa ni Mungu mzima. Halafu aliyokuwa akiongea, najua aliita watu wenye kulemewa na mizigo mizito, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Anasema eti ninyi nyote mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, halafu ndipo mtapata raha nafsini mwenu. Najua mpendwa, ningetaka leo uonje na wewe usikie jinsi Bwana wetu alivyo mwema. Unajua maneno yake sio maneno tu, bali ni uzima pia. Ukiamini unausikia ama unaupata uzima wake ndani yako. Sasa mtu ambaye hajawahi kukutana na Yesu ndiye anaweza akashawishiwa na kuambiwa maneno mazuri sijui ya nini. Oh, unajua kuna Mungu wa leo ambaye anaitwa Zumaridi. Huyu ndiye ambaye anaweza akakusaidia katika shida zako. Basi unasikia maneno ya mtu ambaye anakuja kutokana na ile roho ya siku za mwisho, alafu naona mkubali kwa sababu haujui.
Na sio kujua tu kiakili, lakini haujaonja usikie uzuri ulio katika Kristo Yesu. Unajua kama Yesu Kristo anasema ndipo mtapata raha nafsini mwenu, ni kwa sababu anajua ukimwamini Yesu kupitia neno lake, basi moja kwa moja wewe mwenyewe utapata uhakika katika roho yako ya kwamba hiki unachokipata ni kitu halisi. Huu ndio uzima kabisa. Wewe utaanza kuishi ule uzima wa Kristo ukiwa katika mwili huu. Kwa wakati wa leo ninakwambia watu wa Mungu wana raha, ingawa dunia inaharibika, mambo yanazidi kuwa mabaya, lakini walio katika Kristo Yesu wao wana matumaini tele. Wanajua ya kwamba baada ya mambo kama haya basi wokovu wetu unakuja. Kwa sababu gani wanaamini hivi? Ni kwa sababu mambo aliyoyatenda Yesu Kristo ndani ya mioyo yao ama katika maisha yao yenyewe yanawashuhudia wazi ya kwamba nyakati hizi, kipindi hiki kwa kweli ni kipindi ambacho wenye haki wataishi kwa imani. Na yeye mwenyewe katika ile raha ya nafsi yake basi anajisikia awe mtu ambaye anaweza kustahimili. Acha nitaendelea kuongea na nikionyesha wazi yale ambayo yalitupasa kuhubiri sisi wahubiri wa Injili, sisi wahubiri wa habari njema, kile ambacho ilitupasa tuwaambie watu. Hiki ndicho ninataka nije kuzungumzia katika somo lifuatalo. Basi acha nikuachie neno hili, nikuachie neno hili ambalo ni la busara sana, neno ambalo ni la busara sana. Mithali 14 mstari wa 15 imetuambia mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Na mimi natafuta ukae chini alafu ufikirie njia unayoendea. Je, hiyo njia unahakikisha ni njia ya uzima? Kama bado hauna uhakika katika maisha yako, basi mimi nitakuja kukuonyesha ikupasayo kufanya ili kwamba uwe na hiyo raha ambayo Bwana Yesu ameitangaza. Ukitaka kumfuata yeye, basi jikane nafsi yako, alafu uchukue msalaba wako ukamfuate. Hapo ndipo utapata raha maishani mwako. Kama hukumsikiliza yeye, hauwezi ukapata raha. Hii sikiliza vizuri kabisa na uizingatie. Hakuna raha, hakuna furaha, hakuna maisha mazuri wakati ungali unazingatia maisha yako mkononi mwako. Lakini ukikubali kutoa maisha yako kwa Bwana Yesu, hapo ndipo raha inaingia, inaanza maishani mwako. Maisha mazuri yanaanza. Kwa sababu umetoa maisha yako kwa Bwana Yesu, halafu na yeye anakupatia uzima wake. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, wandugu hawa ambao wanaitwa watumishi wa Mungu Zumaridi hawakuwahi kusikia injili ya Bwana Yesu kabisa, hawakuielewa vizuri. Wao walikutana na hawa watu ambao wanahubiri mitaani wakijisaidia tu na jina la Bwana Yesu, lakini wakiwa na nia zao zingine, wakiwa na mipango yao, sijui wanatafuta faida zao wenyewe, wanajifanya watumishi wa Mungu, lakini hawakutumwa na Mungu. Nafikiri wamekutana na watu kama hao, ndiyo maana hawakuweza kutofautisha maneno ya Mungu na yale ambayo yanatoka katika kinywa cha huyu dada ambaye anaitwa Diana, Mungu Zumaridi. Hawakuweza kupata maneno ya Mungu kabisa, maneno ya Mungu yenyewe. Unajua, haya yameandikwa ili kwamba tukiamini basi tupate uzima wa milele. Na maneno haya mitume walioyaandika sio kwamba yalikuwa ni maneno ya faida ya kila maana ya kushawishi watu. Mtume Paulo ndiye alikuwa anapenda kutumia neno hilo. Sio maneno ya ufasaha, maneno ya kushawishi watu, lakini yalikuwa ni maneno ya kuonyesha utukufu na kuonyesha nguvu za Mungu, maneno ambayo yameandikwa katika Biblia. Hakuna maneno ya ovyo ovyo yameandikwa hapa kama tunavyosikia watu wengi wakizungumza mambo yao. Ukisoma katika Waibrania sura yake ya 10 mstari wa 12, na hapa ndipo pana siri kubwa, hapa ndipo penye siri kubwa ya Injili ya Bwana Yesu. Najua hapa anasema hivi: lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Eti lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Unajua Bwana Yesu hakuja kuleta mambo ya wakati fulani tu, lakini yeye amekuja ili kutuletea mambo ya uzima wa milele. Halafu yeye mwenyewe ametoa dhabihu moja, tena ni kwa ajili ya dhambi. Sasa hii dhabihu moja iliyotolewa eti ni ya milele. Ni ya milele. Halafu injili ya mitume nayo ni injili ya milele. Si kwamba walikuwa wakiongea mambo ya wakati wao tu, si kwamba walikuwa wakieleza wale walikuwa wakiwazunguka tu, lakini walikuwa wanatuambia hata sisi ambao tutaufikia ule utimilifu wa wakati. Sisi ambao leo tunazungumza tukipitia sijui kwenye huu mtandao, tukipitia social media, yani sisi ambao tunaishi leo, maneno haya yote tunayoyasoma tunakuta ni kwa ajili ya huyu Yesu. Huyu Yesu ambaye ni Bwana wa wote na atoaye maisha, anaipatia watu maisha, tena uzima wa milele. Sio maisha ya sasa tu, lakini hata uzima wa milele. Alafu hii injili tunayoihubiri, ambayo tunaiona ikihubiriwa na mitume wa Bwana Yesu, ni injili ambayo inaleta matumaini tele, matumaini yenye uzima. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2 inasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kipatanisho ni nani? Ni Yesu Kristo. Halafu huyu ametoa dhabihu moja ambayo ni ya dhambi, tena ya milele. Ni dhabihu inayotosha mpaka milele. Sasa mtu anakuambia eti jina la Yesu lilitumika wakati fulani, halafu siku ya leo ni jina Zumaridi, Mungu Zumaridi ndiye anahubiriwa leo. Sasa hii inatoka wapi? Huyu analeta injili gani? Analeta dhabihu gani? Atafanya nini? Atawatendea nini wanadamu? Kwa sababu tunajua wazi ya kuwa hata watu wangelia, wangetoa machozi, wangeitia jina sijui la nani, halafu waombe msamaha wa dhambi usubuhi, mchana, magharibi, nakwambia dhambi zao zitabaki hizo, zitabaki zile zile, wala haiwezi kabadilika kitu, hakuwezi kubadilika kitu chochote, bali wakiamini hii dhabihu moja ambayo imetolewa, nayo ni dhabihu ya dhambi, basi dhambi zao zinaondolewa. Na hizi dhambi zikiondolewa ni kwa milele, sio kwa muda tu fulani, bali kwa milele dhambi zao zinasamehewa. Hii ndiyo injili ya milele tunayoihubiri wapendwa. Sisi hatuongee mambo ya muda fulani. Tunahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu usiokuwa na mwisho. Hebu nitoe maandiko fulani kwa ajili ya hao watu ama watumishi wa Mungu Zumaridi. Tukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa sura yake ya 4 mstari wa 6, anasema, basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya Kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mupate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwingine. Neno kubwa ambalo ninataka kuzungumzia hapa ni huku kufikiri ama kunena zaidi ama kinyume cha maandiko, kile ambacho Biblia haikusema, halafu wewe unatafuta kukisema. Eti ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa. Msipite, msizidi, msiende kinyume cha yale yaliyoandikwa. Halafu tunakwenda pia kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Hapo ni sura yake ya, tusome hii sura ya tatu, Wagalatia, Mtume Paulo, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Lakini tungesoma kwanza sura ya kwanza, sura ya kwanza ya Mtume Paulo, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 nasema, lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa ile tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Unajua, Mtume Paulo ni mtu ambaye alikuwa na ufunuo wa Roho. Ni mtu ambaye alikuwa anatabiria mambo yatakayokuja, na haya mambo ni kweli. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kiwango cha juu, alikuwa na karama nyingi. Huyu alikuwa ni mtume, lakini pia alikuwa nabii. Huyu alikuwa mchungaji, lakini pia alikuwa mwalimu. Alikuwa pia mwinjilisti mkubwa. Najua haya yote Mtume Paulo ameyafanya. Halafu akaleta tahadhari eti akija mtu anatoka mbinguni, hata kama ni malaika, halafu anakuja na habari nyingine, anakuja na injili tofauti, basi huyu hata mimi mwenyewe nikirudi naleta ingine habari isipokuwa hii ambayo mumehubiriwa, basi nilaaniwe na mtu huyo alaaniwe. Unasikia? Sasa huyu anayejitokeza leo anaitwa Mungu Zumaridi, ambaye anaongea kupitia dada, sijui dada Zaina, sijui huyu Diana. Huyu Mungu anatoka wapi? Hii injili ni injili gani analeta? Injili isiyolinganishwa ama isiyopatana na maandiko. Hii ni injili gani? Ya aina gani? Mtume Paulo anasema, ninawaandikia haya ili kwamba msifikiri kuzidi kiasi cha yale yanayoandikwa. Unajua kuna mambo ambayo Mungu alipenda kuambia watu wa ulimwengu mzima, tena wa nyakati zote. Halafu Mungu aliyasema na watu wake wakaandika. Kwa kweli ukisoma Biblia vizuri, hata Yesu Kristo mwenyewe katika Injili ya Luka sura yake ya 24 amesema maneno mengi sana makubwa hapo, akiongea kutoka kuanzia kitabu cha Kutoka, sijui akisema kuhusu Torati, anasema kuhusu Torati, anasema kuhusu Zaburi, anasema kuhusu maneno ya manabii. Hii yote anakuja kuiweka pamoja, halafu akaonyesha utimilifu wake katika nafsi yake mwenyewe. Kaona haya yote mnayoyaona, haya yote yanayonipata mimi yaliongelewa ama yametabiriwa na manabii tangu zamani. Jinsi gani nitapitia mateso, halafu nitakufa, na baada ya siku ya tatu nitafufuka. Unajua kuna mambo ambayo Mungu alisema kupitia kinywa cha manabii ambayo yametendeka na bado mengine hayajatendeka, tunayasubiri. Lakini tukiyaona haya yote yanayopitika leo katika ulimwengu huu. Kwa kweli tunasadiki na tunaamini ya kwamba neno la Mungu ni kweli. Manabii wametabiri watatokea manabii wa uongo, wengine watajiita kuwa wao ni Mungu. Najua Yesu alifanya kazi kwa wakati wake, lakini sasa sisi na sisi tunakuja kwa wakati wetu. Ina maana kwamba huyu haje katika jina la Yesu, na mtu asiyekuja katika jina la Yesu, Biblia inatuambia hata kumsalimia tusimsalimu, tusimupe salamu, kwa sababu huyu ni mpinga Kristo. Na mpinga Kristo usifikiri kwamba atakuja akiwaambia watu mambo ya dunia, atawaambia mambo ya mbinguni, mambo ya Mungu. Unajua Mungu amenituma. Mungu gani huyu? Mungu ana wa Zumaridi. Mungu sasa anaitwa Zumaridi. Hapana tena mambo ya Yesu, hapa sasa ni Zumaridi. Biblia inasema huyu na alaaniwe mtu aletaye mambo kama haya. Hebu tusome waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 3 mstari wa 8, wa 9 na wa 16. Biblia inasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa mazao, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa mzao wako, yaani Kristo. Basi huyu Kristo ndiye ambaye ameahidiwa kwa mataifa yote kuwa ndiye atawaletea baraka. Watabarikiwa wote watakaomwamini huyu Yesu Kristo. Mataifa yote yanapata baraka ama yanabarikiwa kupitia huyu ambaye huwabariki wale waaminio. Unajua haya yote yameandikwa, na hayakuandikwa kwa sababu nyingine, yameandikwa tu ili kwamba tuyaamini, na tukiamini tupate uzima wa milele, kama alivyosema Yohana katika Injili yake sura ya 20 mstari wa 30 na 31. Halafu yameandikwa na Mtume Paulo akaandika tena kwa waraka wa pili, akiandikia mtume, akimwandikia Timotheo katika waraka wake wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17 akisema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Narudi tena kusoma. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Unajua, hatuwezi kuwa waongofu isipokuwa tunatembea katika neno la Mungu. Unajua, mtu wa Mungu hawezi kufanikiwa isipokuwa anatembea sawasawa na neno la Mungu. Na hili neno lenye pumzi ya Mungu limeandikwa na watu ambao walichaguliwa na Mungu mwenyewe ili kwamba awatumie. Sasa kama anavyosema Mtume Paulo, sijui kwa waraka wake wa pili sura yake ya 3, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura yake ya 3 mstari wa 6, hapo ndipo anasema kwamba sisi tumepewa huduma ya Roho ambayo siyo ya andiko. Sisi ni wahudumu wa Agano Jipya, wahudumu wa Agano Jipya, sio wale wa andiko, kwa sababu andiko linaua, lakini Roho huuisha. Unajua, walioandika maneno haya ni watu ambao ni wahudumu wa Agano Jipya, Na agano jipya, wapendwa, munisikilize vizuri sana sana sana, ninyi ambao ni watumishi wa Mungu Zumaridi, munisikilize vizuri. Hakuna agano la tatu. Agano ni mbili. Agano la kwanza limetolewa kwa mkono wa Musa, na agano la pili limekuja na Bwana Yesu. Basi agano ni mbili tu, hakutakuwepo agano la tatu. Basi mtu akikujia na agano lingine, basi mwambie wewe hauko wa kipindi kile, sijui yeye ametokea wapi, kwa sababu agano ni mbili tu. Agano la Bwana Yesu lililokuja na Bwana Yesu nalo ni agano la Roho, agano la msamaha wa dhambi. Na msamaha wa dhambi haupatikane kwa njia nyingine isipokuwa kwa kumwagika kwa damu. Halafu Bwana Yesu ameimwaga damu yake ili kwamba dhambi zetu zipate kusamehewa. Sijui huyu Diana atamwaga damu yake ili awasamehe hao watumishi wa Zumaridi, sijui atafanya nini. Ni kitu gani kitawaosha dhambi zao ikiwa wanadharau kazi aliyoifanya Bwana Yesu, nayo ni kazi ya milele. Dhabihu ya dhambi ilitolewa mara moja tu, nayo ikawa inatosha hata milele. Biblia inasema wazi. Sasa huyu anayekuja na mambo yake, basi na afanye mambo yake, lakini tunachokijua tu ni kwamba siku inakuja, siku inakuja ambayo itamfanya kila mtu avune kile alichokipanda. Siku hiyo inakuja kabisa, na maandiko yanatuambia wazi yatakayokuwa kabla ya siku hiyo. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri maandiko yanavyosema. Kabla siku ile haijaja, kabla siku hiyo haijaja ya hukumu, hiyo siku ya kuvuna, basi kitakachotangulia ni hiki. Kwa mstari wa 10 wa hii sura ya pili ya waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Watesalonika, yaani waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Watesalonika sura yake ya pili mstari wa 10 nasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Inarudi tena kusoma. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Najua hapa nikisoma maneno haya, nikisoma haya maandiko, naona moja kwa moja picha ya hawa watu ambao wanajidai kuwa ni watumishi wa Mfalme Zumaridi. Kwa kweli ninaona wameingiliwa na hii roho ya upotevu. Hii roho ya upotevu imeingia ndani yao, halafu nao wanaamini uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekataa kweli. Unajua, ukikataa kweli basi utapata kile ambacho kinakufaa. Utakutana na roho ya upotevu, halafu huku utakuwa ukisubiri, utakuwa ukisubiri kile kitakachokupata. Hukumu ya milele inakusubiri, na utakapohukumiwa basi hautakuwa na sababu yoyote ya kujitetea, kwa sababu ukweli uliusikia lakini ukaukataa, halafu wewe ukakubali uongo, ukaamua kuufuata uongo ili ujifurahishe katika mambo yako. Sijui kinachokuvutia kutokana na huyo dada, sijui ni neno gani la uzima ambalo umepokea kutokana na yeye. Halafu siku hiyo wewe utaulizwa yanayokuhusu.
Je, ulisikia ama haukusikia? Nampenda sana Bwana Yesu kwa sababu yeye mwenyewe alisema ya kwamba hakuja kuhukumu ulimwengu. Hapana, hakuja kuhukumu ulimwengu, bali amekuja ili ulimwengu uokolewe na yeye. Na ndiyo maana alikuwa akiongea wakati mwingine anasema, sasa mimi sitamhukumu mtu awaye yote, ila neno mlilolisikia hilo ndio litakalowahukumu kwa siku hiyo ya mwisho. Jamani, ndugu zangu wapendwa, angalieni vizuri, msije mkadharau neno la Mungu alafu mkaukataa ukweli, kwa sababu mkikataa ukweli moja kwa moja roho ya upotevu inakuja kwenu, na hii roho itawafanya muamini ama mkubali uongo. Alafu katika kuuendea ama kuiendea njia hiyo ya uongo, basi mtajipeleka hukumuni. Mtahukumiwa kwa sababu mumekataa ukweli. Basi neno la Mungu leo ligali bado linawaita kwa rehema zake Mungu na neema yake, mtubu, mumurudilie Mungu wenu. Hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa njia ya Bwana Yesu. Basi mkimtolea maisha yenu, naye atawapatia ule uzima wa milele. Lakini mkikataa, basi shauri lenu, mtavuna yale ambayo mtakuwa mmepanda.